Watu 140 wenye tatizo la kupasuka midomo maarufu midomo ya sungura kutoka mikoa ya Mara, Shinyanga, Geita na Mwanza wanatarajia kufanyiwa upasuaji wa midomo yao katika hospitali ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure kuanzia Novemba 23 mwaka huu na madaktari kutoka nchini Australia. Akizungumzia hatua hiyo, kaimu mganga mkuu wa hospitali ya mkoa wa Mwanza Dr. Onesmo Rwekendera amesema tatizo hilo ni kubwa, ambapo kuna madaktari wawili tu hapa nchini wanaoweza kufanya upasuaji huo, hali inayowalazimu kuomba msaada kutoka nje. Amicus Butunga anasimulia kutoka huko Mwanza.
Baadhi ya wagonjwa wanaosumbuliwa na tatizo la midomo ya sungura ambao wengi wao ni watoto pamoja na uvimbe mbalimbali wa moto kutoka maeneo ya mikoa ya kanda ya Ziwa wakiwa wamekutanishwa katika hospitali ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure kwa lengo la kupata uchunguzi zaidi. Mganga mkuu wa hospitali ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure, Onesmo Rwekendera, anabainisha chanzo cha ugonjwa huo.
Ugonjwa huu kama wa midomo ya sungura, midomo ya sungura inasababishwa na tatizo la maumbile linalotokea ndani ya mtoto akiwa ndani ya tumbo la mama yake. Inaweza kusababishwa na magonjwa aliyopata mama akiwa mjamzito, inaweza kusababishwa madawa aliyoyatumia akiwa mjamzito, na mengine inakuwa ni ugonjwa wa kurithisha kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine.
Je, kwa nini madaktari toka nchini Australia? Dr. Rwekendera anafafanua, huku Moses Msofe kutoka kitengo cha mahusiano na maendeleo ya jamii katika mgodi wa Acacia anabainisha zaidi.
Kwanza tunavyoongelea hapa tuna wataalamu wawili tu katika nchi yetu. Na mmoja yupo Muhimbili ambaye ndio wa nyuma, na mwingine yuko Bugando. Utaangalia unavyoona tatizo lilivyo hivi, wagonjwa madaktari wawili katika nchi nzima, yupo ni kuja kuelimisha.
Tatizo la midomo sungura kama wanavyoliita ni moja kati ya vitu ambavyo ni virahisi mno sana kuvitibu, lakini niseme tu kwamba labda hatujaliangalia vizuri. Na basi katika moja ya programu zetu ikawa ni hiyo kwamba tuwatafute hawa watu kokote walipo jirani na migodi yetu na hata sehemu zingine, tuwalete hapa waweze kurudisha tabasamu lao kama ambavyo binadamu wengine wanatabasamu.
Kutokana na hali kuwa tete ya wagonjwa hao, baadhi ya migodi inayozunguka mikoa ya kanda ya Ziwa kwa kushirikiana na uongozi wa hospitali hiyo imegharamia madaktari kutoka nchini Australia ili kutoa huduma ya matibabu kwa gharama za migodi husika.
Wagonjwa ambao wataonwa katika misheni hii, sema ujio huu, watakuwa jumla ya wagonjwa 144.
Amicus Butunga, TBC, Mwanza.